Vijana wanakosea kwa kutoelewa toka mwanzo kwamba ndoa ni kitu kikubwa sana. Yaani kukaa mume na mke sio kitu rahisi. Ni kitu ambacho unapaswa kujitayarisha kimawazo, kiuchumi na kiukomavu. Na sio mmoja lakini nyote wawili. Na mkiingia tu kiparapaparapa bila kujitayarisha, matokeo ni mabaya sana. Na ubaya zaidi tena ni kwamba ingekuwa ni wao tu, ingekuwa okay, wanashikana wanaondokana. Lakini unakuta wameshapata watoto mle ndani. Na watoto hao bado ni wadogo. Unakuta mtoto ana miaka 2, 3, 4. Sasa akiwa na mama peke yake, mama na hata kiuchumi hawezi, inakuwa ni balaa kubwa sana. Na ndio sababu kama kanisa tunajitahidi kuwa na vyama vya vijana na utume wa vijana. Nashukuru Baba Askofu jana amempa kijana mmoja kabisa kazi hiyo ya kufanya juu ya vijana. Yaani vijana uwatayarishe, uwaweke pamoja, uwaunganishe. Juzi hapa nilikuwa na kongamano ya vijana. Tulikuwa na vijana 500. Tulikuwa kule katika parokia moja ya Maruku. Na pale nikajaribu kuwaongelea kabisa kwamba ninyi hapa nyote mmekuja kwa masomo haya. Nyote mmekuja kuelewana. Basi mnavyoelewana, mnapopanga muwe mnapanga tayari mnajua mnakwenda wapi. Sio kwenda tu kwa mshtuko, kwa mapenzi ya hisia, mnashikana alafu baadaye mnashtuka mmeshapata watoto. Na kwa sababu mmeshapata watoto basi ngoja twende pamoja. Lakini kwenda pamoja haiwezekani kabisa. Hapana, kinachokuja kwanza ni matayarisho kabla ya watoto. Shida tunayokutana nayo sasa, tunakuta watu wawili wameshakaa pamoja, wameshapata watoto, ndio tunaanza sasa kuwaelezea wafunge ndoa. Maanake tunawarudisha nyuma kujitayarisha kwa kitu ambacho walishaanza tayari bila matayarisho. Na hiyo inakuwa kazi sio rahisi sana.
Pengine Baba Askofu, wanaokuja kujifunza au kufunga ndoa baada ya kuwa wamekaa pamoja, inatokana na msingi dhaifu ya kidini ambayo inapelekea wao kuchukuana pasipo kufuata misingi pengine ya kiroho ya kuwafanya wajifunze kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Kuna vitu sababu nyingi sana zinazowafanya hivyo. Sababu ya kwanza ambayo ni kubwa ni ile ya kiherehere. Wamekutana kiherehere, wanaharibu mambo, hivyo wanakwenda pamoja. Ni kiherehere. Sio kwamba watu hawapendi, watu wanapenda. Namuona msichana na mvulana na damu bado moto moto, lakini kujifunza kujifunga, kujifunza kuwa na maadili, hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wengine wanataka kuoana lakini wazazi wanawawekea ngumu kwa mahari kubwa sana, wanawadai mahari kubwa sana, wanawadai masababu mengi sana. Hivyo lazima tuchukuane, tutajuana baadaye. Na wakishachukuana mambo yanaenda hivyo hivyo na inakuwa ni ngumu sana kufanya nini. Wengine ni hisia za jamii kwamba mkioana lazima mfanye sikukuu kubwa, lazima mfanye sherehe kubwa. Sasa vijana wawili bado hawajapata hela, bado hawajapata chochote. Sasa ukigoja kuja kuwekeza kwenye sherehe kubwa ya mamilioni, hana hata na 500,000 hajashika mkononi. Sasa atafanyaje sherehe ya mamilioni? Wanachofanya wanachukuana wakidhania kwamba siku moja wakipata hela ndio watakuja kufunga ndoa na sherehe. Hivyo tunajaribu kuambia bwana, kufunga ndoa sio sherehe. Muhimu sana, chukua muda, jitayarishe, na baada ya kujitayarisha kuja ufunge ndoa. Mkifikisha miaka 10 fanya sherehe ya ndoa. Adhimisha miaka 10 ndio itakuwa sherehe yenu ya ndoa. Lakini umefanya nini? Umeshafanya kitu kizuri. Hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo kwa kweli watu wanapaswa kuviona. Na sote tunajaribu vyote hivyo, tunajaribu kuviongelea, kuwasaidia, na mahali pengine tunafanikiwa. Lakini ili ya kuwashika kabla hawajachukuana inakuwa bado kazi ngumu. Kwa sababu kiutamaduni sasa ulioingia ni utamaduni ule. Na vile vile tunavyokuwa navyo hivi masinema, manini, manini hayasaidii. Hayasaidii. Na masinema kila mmoja anayo kiganjani. Hivyo anayo kule kiganjani yale yanamfanya asahau maadili makubwa na mazuri anayoyapata kwa wazazi kama ni wazuri, na anayopata vile vile kutoka kwa viongozi.
Katika ishu ya malezi na makuzi ya watoto kuna athari gani?
Yaani kwa watoto ninasema kwamba kitu kibaya kuliko vyote ni watoto. Watoto unaowakuta nao na mama peke yao, kwanza hata kama mama angekuwa na hela nyingi, bado ile ya kutokuwa na baba na mama wote wawili inawaathiri sana. Inamuathiri sana kisaikolojia. Hata yeye akija kufunga ndoa na kufanya ndoa yake inakuwa shida, anarudia makosa yale yale ambayo yalifanya wazazi wake, kwa sababu hakujifunza vizuri. Kwa sababu Mungu aliumba mwanamume na mwanamke ili kwa pamoja wawafunde watoto wao. Ndoa lengo lake kubwa sana ni kulea watoto.
Na wasipofanya hilo kubwa, wanakuwa kwa kweli wamefeli kabisa. Hivyo watoto unakuta wabaya sana. Mbaya zaidi, unakuta watoto wale wanaolelewa na mzazi mmoja, hasa kama ni mama na ndio wengi, unakuta hata kiuchumi wako hali mbaya. Hivyo mtoto anakuwa katika shida sana. Shule haijifunzi vizuri, ambapo angejifunza vizuri shuleni anafeli, maisha yote karibu yanaanza nini? Yanaanza yamefeli. Hivyo ni wachache sana wanaotoka hapo na kuweza kutengeneza maisha mazuri. Tatu, wengine wakiona vimeshindikana wanawapeleka kwa mabibi. Bibi ana miaka 60, 70. Sasa kumpa katoto kadogo ka miaka miwili mitatu inakuwa ni ngumu. Yaani hana muda wa kukalea, hana mawazo ya kukalea. Anachofanya ni kukabembeleza, kubabembeleza, kukabembeleza, na mara nyingine sana nyenzo za kukasaidia kiuchumi hana. Hivyo kanakuwa kuwa humo tu, kanarukaruka, kanarukaruka, kanakwenda bila maelezo yote, bila maadili yoyote ile. Na hiyo ni mbaya sana. Na hiyo ni kwa wengine, hata wenye ndoa. Wenye ndoa mambo ya kupeleka watoto ukawatupia bibi ni mbaya sana. Kwenda watoto wako kuwatupia babu na bibi ndio wawalee sio kitu kizuri. Uwalee kwa miaka ile ya mwanzo. Wakishakuwa wakubwa wanaweza kwenda kwa bibi, hiyo sio shida. Lakini miaka ile 9, 10 ya kwanza ile wawe na wazazi.
Kama viongozi wa dini, mna nafasi gani katika kurejesha heshima ya ndoa kama ilivyokuwa nyuma?
Heshima ya ndoa ni kazi ya dini imeifanya na haijaacha hata siku moja. Tangu ilipoanza dini ilipoingia mpaka leo. Kama kuna kitu tunachokiongelea kuliko mambo mengine ni ndoa. Kama kuna kitu fulani ambacho katika mahubiri, katika mafunzo, katika kila kitu tunachokiongelea kuliko mambo mengine ni ndoa. Tunaongelea sana juu ya ndoa kuliko hata juu ya wizi, kuliko hata juu ya kusali misa, kuliko mambo mengine, lakini ndoa. Kwa sababu ndoa ndio chimbuko la familia, ndio chimbuko la dini, ndio chimbuko la jamii yoyote ile iliyo na afya. Bila ndoa hakuna jamii yenye afya. Na ndio sababu na Ulaya inaanza kuvurugika. Kwa sababu hawana ndoa tena. Hawana ndoa tena. Ndio nakuta watoto wana mali nyingi, lakini watoto wana madawa ya kulevya, wana vitu vingine vinaenda, wanaingia mambo ya ushoga kwa sababu hakulelewa na baba na mama. Alilelewa na mama tu. Na Mungu atusaidie. Hivyo tunachofanya namna gani hasa kwa kuweka katika vikundi. Ndio jambo la kwanza. Peke yako kwa kuhubiri hubiri huwezi kufanikiwa. Namna ya kufanikiwa ya kwanza ni kufanya vijana wakaweka kwenye vikundi, wakati unawalea nao wanaleana. Wakati unawalea nao wanaleana. Wakati unawalea wale wazuri wanatoa mifano kwa wale ambao walikuwa wanatetereka. Wakati unawalea na wenyewe wanahubiriana. Hiyo ndio jambo, ndio njia moja kubwa ambayo tunaitumia. Kutumia vikundi vya vijana, kulea vikundi vya vijana, hivi vikundi hivi vitusaidie kuleana. Vitusaidie kutoa mawaidha. Ndio tunakuwa na vikundi vya akina umoja wa akina mama kama WAWATA, ili akina mama na wenyewe wasaidie kufunda. Ndio nakuta wana WAWATA chipukizi. Maana yake wasichana wadogo wafuate nyayo za wasichana za wanawake wakubwa. Ndio tunaanza vikundi vya akina baba, ingawa ni vigumu sana kuvifanya. Vikundi vya akina baba wanaume, ili na wenyewe wawafunde wanaume wadogo ambao wanaingia katika wanaume, waingie katika nyayo nzuri sana. Hiyo ndio namna ya pekee inaweza kutusaidia. Kuhubiri tu haitoshi.
Ndio.
Wanahitaji mfano.